Na pembeni yangu niko na mwanadada mahili kabisa ambaye ndio soloist wa kwaya hii, atakwenda kutujuza namna gani ambavyo ameshiriki tukio hili na nini ambavyo anajisikia katika moyo wake. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa faida ya watazamaji pengine wanataka kukujua wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Dativa Mtaresi. Ndio.
Dativa Mtaresi, unaimba kwaya gani? Usije kama umekuja tu hapa kumbe umealikwa bwana.
Naitwa Dativa Mtaresi, natokea kwaya ya Mtakatifu Don Bosco NIT, chuo cha Mabibo pale NIT, na tunamwimbia Mungu kwa uinjilishaji kupitia matamasha, nyimbo mbalimbali tunazotoa. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo kwa sababu ni moja ya tukio ambalo tumelisubiri sana kwa takribani miaka miwili. Ndio.
Wewe ni soloist na leo tumeona umeperform na umefanya vizuri kweli kweli. Labda nini siri ya mafanikio yako katika hiki ambacho unakifanya katika kumtumikia Mungu hususan katika nafasi hiyo ya kusolo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amenisaidia yote, lakini pia siachi kusahau kwamba kuna walimu nyuma yangu ambao kwa namna moja au nyingine wananipush na kunisaidia sana, ambao wananisaidia kunipa nyimbo sometimes jaribu, na pia ni Mungu ananisaidia kwa sababu ule ujasiri wa kwamba naweza nikafanya kitu kama hichi, ni ndivyo tu. Yes.
Unapata ugumu kiasi gani katika kuyatimiza majukumu yako ya chuo na majukumu yako ya utume wa uimbaji, na kwa namna ya pekee kabisa ukiwa unafanya mazoezi kila siku kuhakikisha na nafasi yako ya kusolo inaendelea kuwa bora?
Changamoto muda, unakuta umebana vipindi, ratiba ni ngumu, bado unahitaji kwenda kwenye mazoezi. Mimi hapa nipo pia kwaya ya Familia Takatifu Mwenge. Kwa hiyo unakuta kila mahali wanakuhitaji. Ni Mwenyezi Mungu tu anasaidia, unasema acha nitenge muda huu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu ni kusali mara mbili. Kwa hiyo natumia muda huo naimba, naendelea natumia muda vizuri, ratiba. Kujua ratiba ni vizuri sana. Nikifanya ratiba zangu vizuri, naenda na kwenye hizi kwaya mbalimbali ninazoimba. Ndio.
Okay, labda pengine kuna changamoto yoyote ambayo unapata katika kuimba hizo kwaya zote mbili, ukiwa unaimba kwaya ya chuo, ukiwa unaimba kwaya ya mtaani, afu unafanya na masomo tena. Kuna changamoto ngumu yoyote ambayo unaipata katika kutimiza wajibu wako kama mwanakwaya na mwanafunzi vile vile?
Changamoto zipo sana kwa sababu unakuta wanakuhitaji Mwenge, familia ya Mwenge, lakini pia Don Bosco wanakuhitaji. Wasipokuona huku watalalamika. Na kipindi hicho mimi ni mhasibu. Kwa unakuta majukumu ya Don Bosco kama mhasibu ninahitajika sana. Lakini ile kuongea na viongozi kwa pamoja, yani maelewano, mazungumzo. Niseme ni mazungumzo kwa sababu ninapotoa taarifa inanisaidia sana. Nawaambia leo nitakuwa Mwenge, leo nitafanya hivi, natoa taarifa na update mara kwa mara. Kwa hiyo najua Dativa yuko wapi. Hiyo inasaidia sana, ndio.
Ushawahi feli kwa sababu ya kuimba kwaya?
Sijawahi kwa kweli. Namshukuru Mungu, maksi zangu zote GPA nzuri. Yes.
Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, hususan wewe mwanafunzi ambaye unasoma chuo, hutaki kujiunga na utume wa uimbaji kwa sababu unaogopa kufeli. Unamwambia nini huyo mtu? Kuna kufeli, kuna kufaulu.
Kuna kufaulu sana kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua unachofanya, atakusaidia kukumbuka na mengi utaona yanakufanyia yanaenda vizuri kabisa. Ndio.
Hakuna unachopungukiwa ukimtumikia Mwenyezi Mungu. Jiunge na kwaya na vyama vingine vya kitume, utapata baraka. Huyu ni Dativa Mtaresi ambaye ni soloist wa kwaya hii ya Mtakatifu Don Bosco hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji hapa NIT. Dada, nikushukuru kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki na endelee kukuimarisha katika utume wa uimbaji.
Amina, amina, nawapenda wote.
Nakutakia kila la heri.
Asante.
Asante sana. Sawa, mpenzi mtazamaji.